Uko bize sana Hussein Ramadhani Hussein.
Hapana mwalimu, ni matatizo tu ya kiufundi.
Matatizo gani?
SMS ziliisha.
Ah, kwanza hongera sana kwa masomo.
Eh, ndio, asante.
Na mimi niko nyuma nafuatilia sana maendeleo ya taaluma ya kijana wangu.
Eh, ndio.
Maana kwa kijana wangu toka huko Ilikidinga sekondari.
Eh, eh,
Na mimi napenda sana kwa jitihada zako na juhudi zako ulizokuwa unazifanya.
ndio, ndio,
Ulikuwa unapambana, unasoma sana, ndio maana hata mimi hata huko nilipo huwa na inspire na kuwa insist hawa watoto kwamba wawe kama Hussein Ramadhani Hussein,
ndio. Mm. Eh,
wasome, kwa sababu kweli vijana wengi sana ukiangalia hii ya physics inakuwa ni changamoto na hii za hesabu, kwa sababu ni ya uzembe,
ni uzembe.
ni uzembe kabisa. Na mimi wanaambia kwamba ukitaka ukomae au utafute matokeo mazuri, unatakiwa ukeshe, utumie muda mwingi, uumie,
Ndio, ni kweli mwalimu.
ndio utapata matokeo.
Ndio.
Na mimi kwa shule ambayo niliyopo huku,
Eh,
yani physics yani changamoto haijaitokea hii ya physics,
inakuwaga inasumbua.
alafu na ni shule ya private.
Mm. Na si wanafundisha vizuri.
Eh, shule ni shule ya wasichana,
Eh.
lakini hii ya physics mwaka jana ndio kulikuwa kuna B moja tu ya physics,
Ah,
na yule ndo alivunja rekodi, maana ilikuwa haijaitokea hata B ya physics.
ndio ikawa ya kwanza hii.
Hii ndio changamoto.
Mm, mm, mm.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza, Hussein aliwezaje Hussein physics kuipigia mpaka anapiga A?
Ah, mm.
Aliwezaje Hussein? Mimi nilikuwa sielewi ujue.
Ndio.
Hivi uliipataje? Mimi sielewi.
Na mimi yenyewe ni kupambana tu, lakini
Eh?
ni kupambana.
Kwa unahisi kwamba kupambana kwako ndio ulipata hii au?
Na uwezo pia wa Mungu alinisaidia.
Mhm.
Kujishusha pia.
Kujishusha kivipi?
Yaani maana watu wengi yani unakuta ni wabinafsi, hataki kujifunza kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yani unatakiwa ujishushe.
Mhm.
Watu wengine ni wakufundishe, jinsi wanavyokufundisha ndo uelewa wako unavyozidi kuongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sasa wanafunzi wengi, labda watu wengi yani ile kwenda kuelekezwa hivi wanaona kama yani hawapendelei.
Ndio.
Kwa hiyo pia kujishusha, lakini pia kutokukata tamaa.
Mm. Ndio.
Maana kuna muda unakuta una fail lakini bado tu unapambana.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa kabisa.
Mm.
Na material gani ambayo yani sana sana ulikuwa unatumia kwenye kupata kwenye physics au ukapata hii ya physics?
Hapo material nilikuwa natumiaga Oxford,
Oxford.
kuna vile vitabu vya Oxford, pia kuna tai ya physics, tai za physics hizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu pia kuna tai fulani hivi ni ya zamani ndogo ndogo hivi ya mwaka 1995.
Ehe.
Hiyo na baadhi ya vitini vya hawa Nyambari Nyangwine pia nilikuwa navitumia.
Mhm. Ah,
Ila pia kuna review.
ndio.
Review maana unaangalia pia ulizaji wa maswali unavyotoka.
Mm.
Mm.
So, kwa mfano kwenye moko ya 2023 ulipata C ya physics, uongo?
Mm. Mm. Nilipata siku.
Kitu gani kilichokufanya ulipata C na next ukapata A?
Jaribu kuangalia pale kwenye moku, maana moku tulifanya mwezi wa 5.
Mhm.
Na ujaribu kuangalia spidi ya Mwalimu Vincent yani kwenye kufundisha pale ilikuwa ni uongo, maana mpaka mwezi wa 5 tulikuwa tumesoma topic kama moja hivi na bado sisi tulikuwa tujaimaliza.
Ndio.
Sasa pale hizo topic zingine kwa hiyo inabidi sasa uwe umezisoma wewe mwenyewe.
Ndio.
Sasa pale kwenye mtihani wa moku pale yani kuna maswali ambayo yalitoka topic ambazo hatujazifikia.
Ndio.
Kwa hiyo ndo zikawa hivyo zikaniangusha.
Ndio.
Lakini pale practical kidogo ilisaidia pale.
Ndio. Ah, kwa hiyo yani sana sana vitu vingi ulikuwa hujakava kipindi kwenye moko, si ndio?
Moku sikukava kabisa.
Ah.
Na literature ulipata B ya, lakini NECTA ukapata A. Sasa shida ni nini tena pale?
Mm. Pale sasa literature mimi nilichokiona labda itakuwa ni usahihishaji tu.
Kwani usahishaji?
Ndio maana nikijaribu kuangalia kila kitu karibia vilikuwa viko sawa.
Ah.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana kuna alama walikukata au na kujumlisha.
Kusahihisha pale nadhani.
Ah.
Ndio.
Sasa na jambo jingine ambalo nataka nikuulize,
Ndio.
hivi unahisi ni tatizo, yaani matatizo yapi makubwa yanayowafanya wanafunzi wasipate A ya physics au A ya hesabu? Yaani ambao unaona kwamba ni changamoto zipi ambao kuna wanafunzi wengi labda wanayumba kupata A au wanashindwa kupata A ya hesabu na fizikia, labda kuna sehemu kubwa.
Mm. Mm. Kwa upande wa hesabu pale, maana hesabu ni somo ambalo linahitaji uwe umefanya ni maswali mengi.
Mm.
Ni tofauti na masomo mengine ambayo unakuwa kwenye ratiba unayaweka labda leo nitasoma Kiswahili, kesho nini, lakini hesabu inatakiwa kila siku usome, yani kabla hujaanza kusoma usolve, yani kabla hujaanza kusoma usolve hesabu.
Mm.
Kwa sababu wanafunzi wengi unakuta ni wavivu na hivyo